You are the way for me to follow, me to follow. You are the light for me to shine on. You are the life for me to be alive, to be alive. You are my God, there is no other one. Oh. I call you Abba, yani Baba, we uliye mwamba usiyekwama, napolemewa na adha za dunia, unanipa nguvu ya kuendelea, unanishindia vita nisiyopigana, menifanya mshindi tena zaidi ya kushinda. Adui wanaibika, hawana la kufanya, maana nimelindwa na nguvu ile iliyo kubwa. Sina kutumainia zaidi yako,
Shi. Haya. Mwambie jirani yako mbele tumeanza sherehe.
usiende na nguvu za
Mbele tumeanza sherehe. Mbele tumeanza sherehe. Yamkini kuna mwingine kuna maombi kule nyuma, mwambie ingie ndani tumeanza sherehe.
na kesho yangu iko salama nawe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, napenda nikaribishe wageni wetu. Karibuni sana. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni mgeni mara yako ya kwanza kufika ndani ya nyumba ya Mungu mahali hapa, nikutambulishe kwamba uko mahala sahihi na wakati ni sahihi kabisa. Bwana asifiwe sana. Naomba nikupe tu kidogo mazingira. Kama wewe ni mgeni kwa mara yako ya kwanza kufika mahala hapa, ukiwa unahitaji kurekebisha tai yako ama kukaza mkanda umelegea kidogo, unaweza ukaona hawa waliosimama hao ni ndugu zangu kabisa. Ukiwaona mtu watakuelekeza, sawa eh? Lakini kama pia unahisi ule msauzi umeyumba kidogo, namaanisha wigi au yumba, unaweza ukamwona aliyesimama pale, atakuelekeza mahala sahihi.
Sina mashaka, not afraid of situations, circumstances. You're gonna fix them. I know for sure. Najua hakika imagination mission moto kali niteketeze, nitainuka tu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa tena tena. Haleluya. Basi wakati wageni wetu wakiwa wanaingia ndani ya nyumba, mahali hapa sasa ni ukumbi.
Unanishindia vita nisiyopigana, menifanya mshindi tena zaidi ya kushinda.
Bwana asifiwe sana. Wakati ni ukumbi, hema la utukufu wa Mungu, ukiwa wanaingia wageni wetu, naomba nipate wimbo mzuri kabisa kutoka studio, wakati wageni wetu wakiwa wanajongea taratibu kabisa, wakiwa wanaingia.
Adui wanaibika, hawana la kufanya, maana nimelindwa na nguvu ile.
Kama kuna watumishi wa Mungu wako nje, tafadhali mkasaidia wenyeji, mkasaidia wale watendakazi, watu mapokezi, mkasaidia kuwasogeza mahala pao sahihi. Haleluya. Sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Wakati huo nitakuwa nikinong'ona pale na MC namba 2 studio. Waleta wageni wetu ukumbini. Karibu sana.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24. Oh, kule mbinguni wanasema Arusha inasema Baba tunasema Baba tunasema Baba tunasema.
Moja kwa moja kwenye utambulisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa ukiwa unakaa usikalie kinywa chako, usikalie mdomo wako, sawa? Maana amen usike, makofi usike. Bwana asifiwe sana. Makofi mazuri kwa mwenyekiti akiwa anajilia kuja utambulisho, piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Amen.
MC, mbona umenibania bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliyesimama mbele yenu ni mwenyekiti, lakini pia ningependa nitambue uwepo wa wageni wetu. Karibuni sana. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa baba yetu Askofu Baba Nyamita. Naomba baba yetu usimame. Napenda nitambue uwepo wa mama yetu, Mama Askofu Nyamita. Mama, karibu sana. Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe ni watu na watu ni kushangilia.
Nabii Bwana wabariki, weka makofi mengine mazuri tena. Haleluya.
Shangilia watoto jamani, shangilia.
Yanasababishwa na jambo upendo. Na huu upendo ukitaka kuujua unapatikana katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 11. Habari njema inapatikana pale. Upendo. Upendo unazaa mambo mengi. Bila upendo hata kuja hapa hauji. Kuna upendo ule wa kindugu, ule wa kubaguana baguana.
Asina wivu na simame ili tucheze kwa pamoja, maana siku ya leo baba yetu anasherehekea siku ya kuzaliwa.
Wivu jamani, asiye na wivu, wivu wa kuzaliwa na wewe ulizaliwa. Amkeni mcheze pamoja jamani.
Kila mmoja anayo furaha, uwepo wako kwetu ni furaha, watubariki kwa hii madhabahu. Leo ni furaha, kila mmoja anayo furaha, uwepo wako kwetu ni furaha, watubariki kwa hii madhabahu. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you, Jeffrey. Happy birthday.
Tushangilie vigelegele na vifijo.
To you, Jeffrey. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you, Jeffrey. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you, Jeffrey.
Umetupa neno lenye mafundisho,
umetujenga tabia na kiroho.
Jamani,
Unapambana na maadui zetu, unashindana na nguvu za ajabu.
Amina, amina.
Unapambana na maadui zetu, unashindana na nguvu za ajabu. Acha wakuseme, wakutete, sisi tuko nawe pamoja. Acha wakuseme, wakutete.
Vigelegele jamani, vigelegele, vigelegele.
Leo mkubwa. Sasa turangi na maana zake prophetically, alafu twende mbele. Makofi kwa tafadhali. Ongeza tu makofi tafadhali. Kwa makofi. Sio nyamaze mama, makofi yatosha mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo sijaongea, ndio naongea kwenye keki.
Aha.
Maisha yako yakawe keki.
Amen.
Kila mtu akayatamani.
Amina.
Kila mtu akutamani kama unavyoitamani keki hiyo.
Amina.
Ukawe na rangi nzuri kama keki iliyo mbele yako.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninawakaribisha na namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, nabii wetu.
Amen.
Na kwanza nilikuwa namuita apostle, lakini sasa hizi ninamuita prophet.
Lakini mume wangu mpenzi sana.
Amen. Jamani,
Nawaambiaje mabinti?
aha.
Mmeona eh?
Si nimewaambia? Si nimewaambia ni kama nini?
Mmeona eh?
Ni kama anniversary. Si nimewaambia?
Kikubwa tu ni kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu. Katika jina la Yesu. Wakati tunakata utele na ustawi na mafanikio, nilikuwa nasikia nguvu inatiririka kubwa sana.
Asante kidogo.
Amen.
Amen.
Sasa wakati naendelea kuandaa, usimeze mate sana. Amen.
Amen.
Usijali, nimekuandalia hii keki.
Amen. Kwa chakula keki. Karibu makofi kwa tafadhali studio. Unaweza kupata muziki mzuri unaweza keki pale. Vigelegele kwa tafadhali wakati wanakula keki baba na mama pale mbele. Makofi tafadhali. Vigelegele vipande kwa tafadhali jamani, vigelegele wa mama.
Shangilia, shangilia, shangilia vigelegele.
Makofi mazuri kwao. Namna hiyo. Mambo mazuri kabisa.
Amen.
Makofi mazuri na hivyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Aha. Jesus. Asante studio. Basi kwa heshima na adhima kabisa nimlete baba yetu askofu mkuu na mke wake Bishop David wasogee mbele kwa ajili ya kula keki. Studio walete. Makofi kwa tafadhali. Makofi kwa tafadhali. Huyo ndio mzee wetu Bishop David, ukimwangalia kama kijana miaka 40 tu hivi.
Jamani, tushangilie.
Lakini ni mzee, mpe makofi mazuri mengi.
Vigelegele.
Vigelegele kwa tafadhali. Wakati huo ndio katibu mkuu wa dini, mtumishi wa karibu kwa makofi mengi. Aha. Vigelegele viko tafadhali. Wakati huo taarifa wageni waalikwa.